Jamii ya Turkana inaishi kwenye kaunti za Isiolo, Laikipia, Marsabit na Samburu wamekutana kwenye eneo la Baragoi, Samburu kujadili masuala yanayokumba moja kwa moja kwenye sekta za elimu, maendeleo na ugawaji wa rasilimali za umma. Naibu Katibu Mkuu wa KOTU Ernest Nadome amesema jamii hiyo inataka kuzungumza kwa sauti moja ili kufanikisha juhudi zao za kukabili changamoto zinazoikumba kwenye kaunti mbalimbali. Wanataka kujumuishwa kwenye nyadhifa za uongozi kwenye kaunti wanakoishi, vile vile kuhusishwa kwenye masuala ya uajiri na uongozi.
Yeah, we should also be given an opportunity so that we are able to see His Excellency the President and their views. So today's meeting was really to bring us together, look at, do some text talk, yeah, of where we were, where we are, and where we are going, politically, culturally, development-wise, and all that.
And we've realized we have the same problems. Issues on resources, attention. Nobody's giving us attention to the detail like the rest of the country. Nobody's providing us infrastructure for schools. No one is fixing our roads. So these issues must reach the head of state, and we're happy we have one of our community members sitting up there.
Mtoto anasoma, anamaliza form 4, anaenda college, bado tu amerudi anakaa tu kama wengine nyumbani. Na hiyo ndio shida ambayo tumekuwa tukipata hapa Baragoi.
Hata sisi fugaji mmefurahia sana na sababu Nadome imefanyiwa mingi, imesomesha hata watoto yetu na imefuatia hata maji.
We appreciate that cause imetuleta pamoja as Turkanas from different areas, imetuletea pamoja na pia tunapenda like tunajuana saizi sisi wenyewe na tunashukuru hivyo.
Vitendo vya dhuluma za kijinsia katika maeneo ya mbali na ya